Nashukuru Mungu kwa wema wake, kwa fadhili zake. Ameniwezesha akanipa kibali, natangaza uaminifu wake. Asubuhi ya leo nataka tuzungumze ama tushare neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo 21 mstari wake wa 14. Genesis chapter 21 verse 14. Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14. Ukifika mahala pale sema amen. Aha. Ukifika unasema tu amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beer-sheba. Mstari wa 15. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. 16. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mstari wa 17. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. 18. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. 19. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, kaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Tuombe. Mfalme wa amani, ninakutukuza maana unaweza na unastahili. Baba, nimesimama mbele ya wana wa Israeli, watoto wako, wana wako, lile ambalo naenda kunena litoke kwako, Mungu wa Israeli. Niondolee yaliyo yangu, fungua sikio la mtu kupita kwa himizo hii, mwanadamu akatiwe moyo. Kwa Yesu nimeomba na takuamini. Kama tuko pamoja sema amen. Kama tuko pamoja mpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Pale story labda umesoma, kuna baba ambaye anajulikana, ukisoma maandiko, baba wa imani anaitwa Ibrahimu. Akawa na kijana wake na yule mjakazi, yule mama wa mtoto anaitwa Hajiri. So siku moja akaamka asubuhi akaambia Hajiri na kijana waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wakaondoka pamoja na mamaye. Walipoondoka kwenda, walipewa tu kiasi maji katika kiriba, maji kwa chupa tu na mikate. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipopewa hii wakaenda, hawajui pale wanakoenda. Walipokuwa wakienda, kufika pale njiani maji yakaisha, yale mikate yakaisha. Bwana Yesu apewe sifa. So mama akawa na mauchungu sana kwa sababu ya kijana wake. Kukuwa na hiyo uchungu, akaona huyu mtoto wangu atafa. Kwa sababu ya hiyo kuona uchungu, akatupa mtoto wake. Hakutupa kwa kurusha, bali aliweka mahali chini na yeye akatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi huyu mama akitoka akasema, sitaki nione mtoto wangu akifa. Hakuwa anataka aone mtoto wake akifa. Ndio maana akaenda hiyo umbali, akamweka pale asione chochote kile kitatokea kijana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ninaposoma sitaki kuzungumza kwa sababu ya yule mama pamoja na kijana wake. Kuna jambo nataka niweke ndani mwako.
Mwisho, lakini msaada wa Mungu hauna mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuzungumza kwa sababu ya msaada utokao mbinguni. Nataka kukutia moyo kwa kuhusu msaada wa Mungu. Hata awe nani kwako ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata awe mumeo, awe mkeo, awe wazazi wako, ni wanadamu. Kuna venye wanaweza choka na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Akapima kiwango, akapeana kijana na mamaye. Lakini Mungu ni nani? Mahali msaada wa wanadamu umefika mwisho, pale pale ndio msaada wa Mungu unaanzia pale. Nimesimama kukuambia leo hii, usiangalie ile ambayo unapitia leo. Muite Mungu ya kwamba Mungu alisikia sauti ya kijana. Kijana angenyamaza, sauti yake ingesikika. Ukinyamaza sijui kama utasikika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama mama alimpea, baba kwanza ndiye ametoa mtoto aende. Wako njiani na mama wanaenda, wako safarini. Mama bado akachoka na mtoto. Ni kijana, ni mzee alianza, akawatoa. Kufika njiani, bado mzazi yule ambaye amebaki na yeye akitegemea, bado amemwacha. Lakini hata kama aliachwa, alipaza sauti akalia kwa sababu maji imeisha, ameona kifo mbele yake. Mungu akaanzia pale pale. Wanadamu wanakuacha pale, ndio Mungu ataanzia, na ataanzia ukipaza tu sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Usiangalie dada zako, usiangalie ndugu zako, usiangalie wazazi wako, usiangalie nani wako. Paza sauti kwa Mungu. Msaada wa wanadamu una mwisho, lakini msaada wa Mungu hauna mwisho. Wakati wanasema hautaweza, utakufa, pale pale ukimwita Mungu, hautakufa, utaishi. Mahali wanasema pale utakufa, ukimwita Mungu hautakufa, utaishi. Wanasema huna kazi yako kwisha, ni wanadamu wamesema. Bwana Yesu apewe sifa. Ambie jirani yako msaada wa wanadamu. Mwambie msaada wa wanadamu una mwisho. Wache, toa akili kwa msaada wa wanadamu. Mwambie toa akili kwa msaada wa wanadamu. Weka akili yako kwa msaada wa Mungu. Tuone kama utaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wameaibika kwa sababu ya kutegemea wanadamu. Mama labda akitembea njiani alikuwa anajiuliza maswali, ni baba ya mtoto wangu kweli? Venye hata wewe kuna kitu unapoangalia ama unapokumbuka unajihurumia, unajiuliza swali, ni nani kweli? Ni nani kweli? Alikuwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii badilisha mawazo, utegemee Mungu, tuone kama itaisha. Abrahamu alipeana kwa chupa tu, lakini Mungu alifungua kisima, maji ilikuwa inachotwa na aishi. Abrahamu alipeana tu katika kiriba tu, lakini Mungu akafungua ili hata watu wa mji wanachota na uishi, maana yeye ni maji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kuingia kwako leo hii katika nyumba ya Mungu ni nini ulikuwa unaona umefika mwisho? Yule mama kuna venye aliona yake imeisha. Yule kijana kuna venye aliona yeye kwake imeisha, lakini ilikuwa mtazamo wa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa mtazamo tu wa wanadamu. Kile ambacho uliona ukakata moyoni, ukasahau, ukasema sitaombea kitu fulani, ukasema sitaitisha tena. Mahali pale ulikuwa unaitisha wanadamu, mchana wa leo uitishe Mungu, tuone kama utapokea. Mchana wa leo mwambie Mungu, tuone kama utatoka jinsi ulivyoingia. Mchana wa leo mwambie Mungu, tuone kama aibu itakupata. Mchana wa leo mwambie Mungu, tuone kama atakuacha uaibike. Msaada wa wanadamu una mwisho, lakini wa Mungu hauna mwisho. Hata awe nani kwako, wacha kumtegemea. Hata kama ni kazi ya mikono yako imeisha, wachana nayo. Ita Mungu. Kijana alipaza sauti Alivyopaza sauti, Mungu akasikia. Mungu hakusikia sauti ya mama, bali Mungu alisikia sauti ya kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanakosa kuomba wakisema mke wangu anaomba kwa niaba yangu. Ni sauti ya mke atajibiwa kivyake, wewe bado utabaki tu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mama sauti yake haikusikiwa, sauti ile ilisikika ni yule alikuwa na tatizo. Kwa njia moja kijana alitengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa njia moja kijana alitengwa. Mzazi hakupaza sauti kijana akubalike. Mzazi hakupaza sauti. Ni wewe lazima uangalie ni wapi kuna tatizo. Ni wewe lazima uangalie ni wapi kuna tatizo. Ni wewe uangalie shida iko upande gani, alafu paze sauti uone msaada wa Mungu, msaada ambao yule mtu aliyeka ati amekufa, aliwekwa pale akufe, lakini maandiko yananiambia after kuonyeshana maji, Mungu anaweka ahadi, anasema yeye atakuwa baba ya mataifa, kuna kitu ataongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Umejidharau vya kutosha, kwanza leo hii achana nayo. Angekuwa kabila yangu angesema ana nani? Angekuwa kabila nyingine angesema nie. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wamejiweka katika hiyo group kwa sababu hiyo kijana alijiweka katika hiyo kiatu. Mama akaona imeisha, lakini akasema nitamtazamia mlimani. Pale Daudi anasema nitatazama mlimani, msaada wangu unatoka pale. Msaada wako ndugu yangu, dada yangu, mchana wa leo hautoki kwa wanadamu, bali msaada unatoka kwa Mungu. Msaada wako ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kijana yangu, mchana wa leo msaada wako hauko kwa wanadamu, bali msaada wako uko kwa Mungu. Tusimame kwa nyumba ya Mungu. Akaahidi akasema, kukubariki nitakubariki. Akamwambia nitambariki, nitamfanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambaye aliachwa akufe, Mungu analeta ahadi, anasema atamfanya awe taifa kubwa. Amen. Amen. Yule ambaye watu waliachana naye, kila mara anatoa machozi ya huzuni. Watu wanapokuona wanajua fulani ameisha. Yule mtu alidharauliwa, Mungu anasimama na anasema nitamfanya awe taifa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi nzuri, nataka kila mmoja tukaweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya ahadi ile ameweka. Wakati alikuwa anaambia kijana ati atakuwa taifa kubwa, tayari alikuwa na njaa ya kiu na maji bado ilikuwa, lakini alikubaliana nayo. Kama unakubaliana nayo, hautakufa, utaishi, utatangaza wema wa Mungu. Tunataka kumshukuru Mungu kwa kumtolea. Popote ulipo, tunataka kutoa sadaka zetu kwa njia tu ya kumshukuru Mungu.